Tulimzika huyu huyu, na mimi nilimuona na macho yangu mawili, na nahakikisha huyu mtu sio
Ndiyo, ni imani ya kishirikina. Kuna watu wenye uwezo wa kumchukua mtu. Maana mimi nafanya huduma hata kwenye hiyo kijiji chao, lakini ni pa hatari sana.
Waambie mimi sijafa bana. Sio wenyewe. Maana sio mimi ati. Waambie waende bana, nimeshachoka zangu.
Eusebi Rafaeli Mboya.
Ndio.
Huyu mtu zinatumaini mimi nilimuona wakati alipoletwa kwenye jeneza ni huyu huyu, na huyu mtu hakufa kwa kupenda, bali walimlazimisha kufa, ndio maana na akafufuka.
Ndio.
Na huyu mtu natumaini ametolewa na haya watu watunavyoomba, na kupenda kufa huyu mtu. Ingekuwa amependa kufa huyu mtu hatungemuona. Na hata hapo walipomweka, ina maana walimweka alafu wakaacha mlango wazi alafu baadaye kwa sababu kule kwao huyu mtu wameshamsahau, basi ikawa mapepo yamekataa huyu mtu, wamuone wamrudishe mtu wao. Na mkweli amekuja, tumemwona ni huyu huyu. Huyu jina lake kidogo mpaka tumesahau aise, lakini sio muda mrefu tumemzika kama mwezi huu uliopita. Huyu mtu bana, huyu ni huyu huyu bana, na tunataka tumuone tena zaidi ya hapo tena, na wengine ambao hawakumfahamu vizuri wala wakuweza kufika wa kwenye mashesi yake wa kumzika siku ile, wamuone wahakikishe kwamba ndio huyu au sio huyu.
Ndio, wamfahamu.
Robert mali yake sijasikwa kwanga na wa baba ule kwenye soko la mahindi.
Ndio.
Sijasikia kitu wote ati ni leo ndo nimeambiwa. Siku ya leo ndo napita nikakamatwa na mtoto wa nyumbani.
Ndio.
Nikang'ang'aniwa hapo nikapakua gari ndo nikaletwa mpaka hapo nyumbani. Ndo sasa hivi ndo naambiwa. Sinaishi tu tunaenda tu kudija hata kaeneo unakaa. Jamaa yangu anaitwa Elias. Rafiki.
Sasa ulipofika leo nyumbani watu wakashangaa walikuwa wameshakuzika. Wewe tukio hili umelichukuliaje kwako?
Aya, nyuma. Njia nzima. Njia nzima.
Labda watu wanasema ni imani za kishirikina, wewe unasemaje?
Sio wenyewe. Maana sio mimi ati. Sio mimi.
Sio wewe
Ambia waende bana, nimeshachoka zangu.
Eh?
Choka namna hii unaniambia mati.
Umechoka? Ni kweli uligongwa na pikipiki? Au kugongwa na pikipiki?
MIC. Sijawahi kugongwa na pikipiki mimi.
Ndio.
Sijawahi kugongwa kabisa na toyo.
Eh.
Labda kuna mko wangapi?
10. Huko sinaendaendaga tu kwa mjomba huko. Waambie mimi sijafa bana. Ndio hivyo hivyo.
Hujafa.
Sijafa mimi nipo.
Labda watu wanasema umechukuliwa msituni.
Hamnaga. Yaani huyo nisimfahamu tena ise ndugu yangu Zakaria.
Ngarama.
Zakaria.
Bana, alikuja kwangu nikampa 2,000 wiki hiyo. Nikampa 2,000. Unakumbuka? Najo kinitwa. Mimi ni mchungaji naitwa Zakaria John wa kanisa la FPCT hapa Oladai. Na makazi yangu ni huku huku jirani na huyu bwana. Maana nakaa jirani hapo kwetu. Sasa kuna siku alikuja na shida, akaniambia nataka nifike mjini sina hata nauli. Nikaenda nikamtafutia 2,000 nikampa. Kuanzia hiyo siku sijaonana naye. Ikapita kama wiki mbili tatu, nikasikia kuna msiba, naambiwa baba amefariki. Baba amefariki, nikasema tumehuzunika kweli. Na tukaja kuthibitisha kwamba ni kweli amekufa, maana tulienda kumzika. Kwa hiyo tunavyomuona hapa, tunaona ni muujiza mkubwa umefanyika. Ni sisi wachungaji tunasema ni siku za mwisho ambao watafufuka wafu, tutawafufua mpaka wafu, kwa sababu aliposikwa hiyo kaburi ilitikisika. Kwa hiyo watu tuliondoka na mashaka. Ukichukulia hata ile siku wanaitaga 40 haijafanyika, maana hii ni ubatili. Naona. Kwa hiyo mtu amekuja kwenye uzima, Ndio na sisi tunakuja tukiwa kanisani tukasikia yupo, nimetumiwa ujumbe kwamba wewe ni jirani yake na usijue, maana mtu anayeniambia yuko Dodoma. Ananiambia kuna muujiza umetokea, baba amefufuka. Nikamwambia kweli? Ule ndugu akaniambia mi niko Dodoma, wewe si jirani yake? Nikamweleza mchungaji ampigie Agustino, maana ni ndugu yake. Agustino akatuthibitishia, ndio tukakimbia na sisi haraka kuja kujiunga huku kumuona ni kweli ni yeye na ananifahamu. Na mwili anayo, mwili una mifupa kama Yesu alivyosema, mimi sio mzimu, ni baba kabisa huyu. Lakini cha kushangaza, labda serikali itusaidie tukaangalie tumemzika nani kule, kwa maana kaburi siko na msalaba kule. Kwamba nasi tunaona ni maajabu ya Mungu. Ndiyo, ni imani ya kishirikina. Kuna watu wenye uwezo wa kumchukua mtu. Maana mimi nafanya huduma hata kwenye hiyo kijiji chao, lakini ni pa hatari sana. Na hata huyu ndugu ana eneo kule nilishamuhoji, unaendaga huko? Anasema mimi siendagi huko, mimi napiga misheni zangu nisije nikafa. Tukaona wacha mtu ajiamulie kuishi kuliko kufa. Maana kwamba hiyo maeneo inawezekana ni pa hatari, kwa sababu mpaka aendi anakuwa na wasiwasi. Kinachothibitisha ni ile siku ambao wale tukiondoka hapa tukaenda hiyo kijiji cha Ogilai, mafuriko ya watu itakaofurika na wapiga picha walikuwepo wakipiga jeneza na waliotoka mochwari watathibitisha wenyewe kwamba huyu tulimzika.